La Maisha. Mahojiano na mazungumzo kuntu.
Alright, dakika ni 20 zimekatika ndani ya saa 2. This beautiful morning tunazama ndani ya Bunge la Maisha kupata kujua ni gani inafanyika. Kama kawaida, nambari zetu zipo wazi, 0719 0127 00 ndio nambari zetu. Bonga nasi pale kama uko na maswali yoyote, ukitaka kuchangia kwa mjadala huu unaweza ukazama pale ndani na pia utapata nafasi ya kuongea na mheshimiwa. Na ndani ya studio asubuhi ya leo tuko naye kiongozi ambaye anasema ya kwamba this time around anakuja kuokoa jiji la Nairobi. Tutakuwa tunaongelea azimio lake la 2027 katika kiti cha ugavana pale, lakini vile vile pia amejiingiza katika siasa na anasema ya kwamba chama ambacho anachosimama nacho paka kieleweke ni chama cha DCP. Ndani ya studio asubuhi ya leo tuko na Bwana Irungu Nyakera, DCP patron hapa katika kaunti ya Nairobi. Good morning.
Good morning. Good morning.
Uko mzima?
Ah, asante.
Looking sharp as always.
Ni Monday. You know, Monday lazima u look sharp. Eh?
Sema Monday lazima ukae maridadi. Kwa mpigo tena zaidi.
Ndio, ndio, ndio.
This beautiful morning.
Asante.
Ongea na Wakenya, ongea na wana Nairobi this morning. Twende nao.
Kwanza thanks so much ya kutuita siku ya leo.
Ndio.
Weekend imekuwa poa and I hope kila mtu mwenye anatusikiza amekuwa na weekend poa.
Ulifuatilia kambumbu?
Na of course jana vile Harambee Stars Ilicheza na 10 men bado tuliweza kuwashikilia.
Ilicheza na Morocco pale.
Rafiki yangu Sonkore nitampigia nione kama anaanza kupanga ile milioni 400 vile yake tuliongea naye akaniambia si adhani ati kutaenda hivyo, so saa hii namuongelesha.
Ndio. Adhani. Kwa hivyo nasema Bwana Sonko ameshtuka pale alipo.
Sonko anaanza sasa kupanga hii milioni 400 yake kwa vile naona vile Harambee Stars wanaenda, vijana wako sawa.
Ndio. Wako sawa.
Yeah, so hii wiki mpya imeanza. Of course kila wiki iko na baraka zake na pia changamoto zake.
Ndio. Ndio.
Sasa ndio tunaona tutaka kuona kama hii wiki itaendaje.
Kwa mpigo.
Yeah.
Karibu ndani ya studio.
Asante.
Wana Nairobi wamesema ya kwamba bwana tumlete Bwana Irungu ndani ya studio tupate kujua bwana maoni yake ni gani hususan kuhusu state of the nation. What is happening in our beautiful country.
Yes. Yeah.
Kabla tujaenda mbali, ningeomba uchukue nakala yako ya The Standard pale na tuangalie tu kwanza ukurasa wa kwanza pale front page. Imekuwa ni serikali ya William Samoei Ruto pale ambapo anasema ya kwamba ukisoma front page inasema Ruto Messiah Games.
Yeah.
Ukiona headline kama hii ambapo wanalalamika katika idara tofauti tofauti wakisema ya kwamba ID application pale kabla serikali ya William Samoei Ruto ilikuwa unalipa shilingi 100 pale ku apply na kufanya replacement pale, lakini proposal ile ambayo ililetwa pale ilikuwa inapandisha ile bei mpaka shilingi 1,000 na baadaye ikakuwa revised hadi shilingi 3,000. Lakini haya yote yalifanyika baada ya Wakenya kulia na kuomba serikali ifanye mabadiliko. Tukiangalia katika masuala yote ya medicine, annual tuition, yani ni elimu hii ambayo hususan katika masuala yote ya medicine, kabla serikali ya William Samoei Ruto ilikuwa karo pale ni between 520,000 hadi shilingi 600,000, lakini baada ya ile funding model ambayo iliweka pale, tunaona ile karo ilikuja ikapanda juu hadi 600,012, yani 612,000. Lakini baadaye tunaona Wakenya kwamba wanalia, wanasema kwamba hapana, this funding model haijaikuwa vizuri, tunaumia. Baadaye karo inashukishwa mpaka shilingi 450,000. Tukimalizia pale masuala yote ya mafuta, kabla serikali ya William Samoei Ruto pale ilikuwa ni kwa lita shilingi 159, lakini after Ruto subsidy removal pale mwaka 2023 tunaona mafuta yalipanda mpaka shilingi 200, shilingi 211, lakini baadaye tunaona ya kwamba ikarudishwa ile subsidy, mafuta ikashuka mpaka shilingi 186. Ukiangalia hizi hesabu dilly darling, kwamba wanaleta proposal kinaumana, alafu inashukishwa. What does that say about the government?
Kwanza ni kupongeza gazeti la Standard.
Ndio.
Kwa vile hii ndio imekuwa gazeti yenye inaongelea ukweli bila kuogopa kwa miaka 2 sasa.
Ndio.
Na tunajua it has costs hata ma advertisements na nini, but Standard imesimama na Wakenya.
Yeah.
Hii page 1 hiyo ni ukweli wa mambo yeah. Ni kama mzazi mko naye ndani ya nyumba, anaona kunanyesha kule nje.
Anakurusha nje ya nyumba, yeah. And then baada ya saa moja, masaa 2, akijua umenyeshewa sana, anakuambia urudi ndani ya nyumba, yeah? Na anakuambia sasa useme asante. Yeah. It's the same na hii ya Messiah, yeah? Kwa vile ile ma programs na plans zenye zote zimekuwa zikifanywa, hakuna zenye imekuwa ikiwork, yeah? Na hata hizo reversals zimekuwa zikikuja kwa sababu Wakenya wanapiga kelele, but iko hata zile zenye bado hazijakuwa na reversal na bado unaona Wakenya wanateseka. At this time ukiongelesha, jana nilikuwa mkutano wa landowners na business people kule Kasarani na Roysambu, na wote wanalia hakuna pesa. Wote wanalia biashara zao hazimudu. Wote wanalia ati hata last month vile kulikuwa na goons wanakuja kuchoma na kuharibu biashara zao, walipoteza mali nyingi sana. So essentially unaona economy na policies ambazo haziambatani na manifesto ya kikundi cha Kenya Kwanza ama ile manifesto yenye tulipatiwa na William Ruto. Ukiangalia kama hii maneno yenye imeongelewa hapa hivi page 1, sana sana maneno ya elimu, ya iko hii ya elimu ya university funding model that has failed. Tumeona HELB hata saa hii bado hata iwezi kupatia wanafunzi loans kwa sababu inasema iko na kesi kotini. Lakini ni president mwenye anatoa kesi za watu wa marafiki zake kotini. Unashindwa ni aje ameshindwa kutoa kesi ya HELB kotini ambayo iko very important ama kuiprioritize na ministry ya ukiangalia hii maneno ya free education pale, capitation inatolewa from 22,000 proposed to like about 12,000, yeah, it's almost half.
Ilikuwa inaenda ikipungua, Ndio.
inaenda ikipungua, Na kila mwaka kutoka siku ya Kibaki capitation imekuwa ikiongezwa. Yeah. So essentially economy haifanyi vizuri, watu hawana pesa. Then after that wazazi wameambiwa warudi kwa mifuko ya yenye haina chochote ili waweze kulipia watoto wao shule ya primary, ya secondary, na wakifinya fika university hakuna chochote. Sasa hapo sababu ukianza kuambia mzazi alipie mtu 600,000, hana, ya, so ni kuambia mtoto wake, unajua mi nakupenda, lakini hiyo pesa sina. HELB has been working.
Labda kwa maoni yako, maanake naelezewa kwamba ulikuwa katika banking sector, kwa hivyo masuala yote ya economy unaweza kuwa kweli uko na weledi nao. Tukiangalia kwamba jukumu la Mkenya ni kutozwa ushuru, je, anatozwa ushuru pale, na Wakenya wengi wanahakikisha kwamba mwisho wametozwa ushuru na serikali inaendelea ama taifa linaelekea katika njia ambayo inayofaa. Ukisikia maoni ya baadhi ya viongozi katika nyadhifa tofauti tofauti, ukisikia na bwana CS Mbadi pale, ukimsikia bwana CS bwana Ogamba akiongelea kwamba hakuna karo, hakuna hela ya kufacilitate masuala yote ya karo. Hii hela ambayo inakolektiwa in form of tax, wewe kama mwanaekonomi, ni vipi ambayo inafaa kuelekezwa katika sekta tofauti tofauti kuhakikisha kwamba kama ni bajeti ambayo ilikuwa imewekwa ina fit kila mahali? Are we dealing with people who kwa mabano might be incompetent ama ni vipi?
Hakuna hata kwa mabano, they're incompetent. Yeah, my brother, angalia KRA, every time ina meet target, imekuwa iki meet target zake za kuokota hela, yeah? Shida yetu si kuokota, uokotaji wa hela. Shida yetu ni matumizi ya hela zetu tunaokota, yeah? Vile nasemanga si revenue problem, ni spending na prioritization problem. Yeah? Ukiangalia hata usikiende mbali, juzi kulikuwa na wale watu wamepelekwa kule State House. Wengi wao walikuwa goons, tulikuwa nawaona pale hivyo, wengi wao of the 15,000 walikuwa goons, vijana, yeah? Au nadhani walitumia pesa ngapi? Kila mtu alipatiwa 2,000. Alafu umeona zile wamepatiwa vitu zile za biashara, yeah. Hapo hivyo nilikuwa tunafanya hesabu hapa kukosa kutumika about 100 million shillings, yeah. Ukiangalia the empowerment program ya Kindiki, the kind of money inatumia ni billions of shillings, yeah? Na haigusi, haiko kwa bajeti.
Ukiangalia hii kanisa yenye president anajenga State House ni 1.2 billion shillings, haiko kwa budget. Ukiangalia State House, the last 4 months of the year, State House ilitumia 3.8 billion shillings.
Ndio.
Mikutano mikutano. So si ati hatuna hela, ni pesa zetu zinatumika vibaya without the right priority. Nakumbuka nikiwa kule hivyo KEMSA, yeah, venye EW nini hii USAID ilikuja kucollapse after, na ikasemekana ati tutahitaji kupanga how 5 billion shillings itatafutwa, yenye ilikuwa ifund HIV program.
USAID.
5 billion shilling ikopwe, itafutwe, na yet ukiangalia matumizi, so a whole country itaenda kwa itakosa dawa za HIV for example because of lack of 5 billion shillings, but hizo 5 billion shillings zitatumika State House in 3 months. Yeah. So shida si ati hatuna pesa. Shida ni tuko na serikali yenye iko na vipindi na itaki kutumika, itaki kuangalia priority za Wakenya, inataka kuangalia priority yao ya 2027. Every day is about campaigning for 2027.
Unafikiria kwamba serikali iko katika mchakato wa kupiga debe na campaign?
Kama upigi debe ni aje unaita vijana 15,000 State House? Yeah. Wanafanya nini? Ni aje deputy president anazunguka every constituency akipatiana maharagwe? Yeah.
Ilikuwa kwa manifesto hiyo?
Haikuwa kwa manifesto. Ile maneno ilikuwa kwa manifesto hatujaona ikigusiwa. Hii maneno unaona hapa kwa page 1, hii ndio ilikuwa kwa manifesto.
Ndio.
Manifesto ilikuwa about kupatia vijana kazi. Unapatia vijana kazi aje? By manufacturing. Manufacturing ilikuwa 11% ya GDP, sasa ni 7% of GDP na inaenda chini. Unapatia vijana kazi aje? By skilling them. Unawaskill aje? Waende shule, wapange from there, locally the opportunities are there. So unapatia vijana kazi aje? Empowering businesses. Yeah. Government only hires like 10% of the population. The other 90% is hired by the private sector. So ukianza kuchomea watu biashara zao, what confidence are you giving the local and the international people wenye unaambia waekelee pesa kwa biashara? So the fact that serikali haijasimama na mwanabiashara, yeah, means that there is nobody who is investing. Na kama watu wa invest, vijana wapati kazi. Yeah. So the things sisi tulikuwa kwa hiyo manifesto tuliandikia, siku hiyo nilikuwa kama Kenya Kwanza, tulikuwa kama Farmers Party ndani ya Kenya Kwanza. Na tulichangia sana Manifesto, sana sana pande za mkulima.
katika manifesto.
Na unakumbuka the first thing tuliona vile serikali iliingia ni vile walikuwa wanajaribu kupanda mahindi kule Zambia. Yeah. Ni serikali gani inaenda Zambia Kupanda mahindi?
kupanda mahindi?
Kataa hawana shamba, ya, hawana mvua.
Na ni kwa nini walishinikizwa kwenda kupanda kule na sio hapa?
Na sio hapa.
Why?
Exactly.
Walikuwa na sababu yoyote mwafaka?
Walikuwa wanasema sijui Zambia iko more fertile than Kenya. Can you believe that? Sisi we have 6% of our land is arable. Yeah. That is almost the size of Zambia. Yeah. Na Zambia actually has less arable land than Kenya. Galana Kulalu, Tana River, Tana Delta, we have so much good land.
Kwa hivyo unasema katika masuala yote ya agriculture ulikuwa tayari mmetengeneza pale agenda na ni vipi ambavyo mtakavyo execute.
Exactly. Sisi ndio tulienda kotini, tukasimamisha serikali kwenda Zambia. Saa hii angalia, last 2 weeks ago tumeona mchele yenye imeletwa duty free, yeah?
Ndio.
Ni nyingi sana, yeah? More than actually it has ever been authorized. Kule Mwea wako na mchele, Ahero wako na mchele, yeah? Why not support them? Yeah? They grow more rice.
Lakini serikali imetoa mbolea pale.
Ama kwanza hiyo Exactly.
Kando na mbolea pia mbolea feki ikatolewa.
Ikatolewa, yeah.
Sasa hiyo nayo nani alikuwa ameekelea katika agenda hiyo?
Same person, ni the same, si ni yeye tu ndiye alienda kwa, sijui tulikuwa nasikia wanaweka mavi ya punda na Kokoto kidogo hapo hivyo.
na kokoto mawe kidogo.
And hata kule Rift Valley nimekuwa huko hivyo, hiyo maneno ilipigwa sana, ilipingwa sana kule hivyo because hiyo ndio bread basket yetu huku hivi Kenya. So wakipatiwa mbolea mbaya, inamaanisha hakuna chakula Huku hivi, unless mtu ako na mpango vile hakutakuwa na chakula alafu import mahindi. So essentially vile nasema ni manifesto tulikuwa nayo ilikuwa manifesto safi, ile ya Kenya Kwanza, and that's why Kenyans walichagua Kenya Kwanza kwa sababu ya manifesto yetu. Lakini after that haijakuwa ikitimizwa. Ukiangalia kitu kama affordable housing, of almost 300 billion shillings zimechukuliwa from workers kama wewe yeah, na employers kama mimi, mabiashara zangu nalipianga hiyo affordable housing, na hiyo pesa nyingi bado iko kwa benki. Hiyo ingine inatumika kutengeneza markets, unasikia ingine inatengeneza dormitories za mashule, sababu pesa ni nyingi. Ingine inanunua treasury bills, yeah, na bado watu wanaendelea kukatwa. Walikuja hapa Mukuru wakasema wamejenga 1000 units, yeah, ndio wanapatiana, but Mukuru iko na 100,000 people. Yeah. So jamaa, nilikuwa na jamaa wa Mukuru tukiongea na yeye akasema wamefanya hesabu yao na wakaona watapata nyumba in 472 years, yeah, because kama 1000 zimetengenezwa over 3 years, yeah, actually 4 years, sababu zilianza hata before Ruto. So inamaanisha yeye atafikiwa in 472 years. Alinionyesha hiyo hesabu yenye wamefanya. Yeah. So we have to have programs zile zitapatia confidence wa Kenya, lakini si maneno ya kutafuta goons na ya handouts. Kenya tumerudi handouts. The economy is not working.
Tuangalie kwa nini chama cha DCP?
Chama cha DCP ni chama cha ukweli. Ni chama kile kinaweza kusema the truth, yeah. Unajua what has happened, opposition ilimezwa na serikali ama serikali ilimezwa na opposition, hatujui ni gani, yeah.
Kufikia sasa chama ambacho kinatambulika kama opposition ni DCP.
Sasa chama cha opposition ni DCP, yeah. Na opposition is very important in any government because it's the opposition that actually is able to listen to the people and present alternative views that are supposed to run the government. Government sana sana wanataka tu mtu mwenye anawaambia yes, yes, uko sawa, uko sawa, but opposition iko kwa ground. That's why as DCP si tunasema tunasikiza ground.
Mnasikiza ground.
Yes, tunasikia ile kelele iko, tunasikia what people are saying, tunasikia what people are proposing, tunasikia what the leaders cannot say kwa sababu parliament pia imekuwa imechukuliwa na executive. So with that then tunalete that position back to the people.
To the people.
Sasa right now Kenya imekuwa kama ile pariah state. Yeah? Umeona America last week. Yeah? Imekuja imesema Kenya ndio ina support kule RSF kule South, kule Sudan.
Na nataka ifanywe uchunguzi.
Na nataka ifanyiwe uchunguzi. Yeah? Unasikia pale Murkomen anasema anataka kunegotiate na Al-Shabaab, kwa hivyo anawajua, yeah? Kule hivyo Somalia. Unasikia all this. Nilikuwa chairman wa KICC when mkutano wa RSF Ulifanyika kule hivyo, wakasaini MOU.
Ulikuwa unafanyika.
Yeah? Na ilikuwa na shida sana huo mkutano kufanyika. Unasikia after one hour imecanceliwa, after 2 hours imerudishwa, after one hour. Kwa hivyo inamaanisha haikuwa straightforward.
Hivi labda ukiangalia kufikia sasa umetaja kwamba Bwana Murkomen amesema kwamba ama alitamka kwamba wana negotiate na Al-Shabaab. Hivi yale matamshi ambayo Bwana Gachagua aliyasema akiwa Marekani ya kwamba serikali ndio inaongea na Al-Shabaab, na upande wa pili tunamsikia Murkomen naye anasema kwamba wana negotiate na Al-Shabaab. Baadaye tunasikia kwamba juu ya matamshi kama hayo, endapo Bwana Gachagua ataingia katika taifa la Kenya, basi atashikwa. Kwa maoni yako, je, serikali inakosea kwa kusema kwamba itamkamata Bwana Gachagua, huku tukimsikia Bwana Murkomen akisema atanegotiate naye Bwana Gachagua akisema kwamba kuna uwezekano kwamba serikali inaongea na Al-Shabaab? Labda katika mchakato huo wa maongeo, makosa yalifanyika wapi hapo?
Wakitaka kushika Gachagua wacha wamshike. Yeah. Yeye mwenyewe amesema wakitaka wamkujie kwa runway. Yeah. Kwa vile yeye ako na ukweli. Yeah. Hiyo matamshi ya Murkomen iko hapo, iko on record. Yeah. You do not negotiate na terrorists unless hata wewe ni terrorist. Tumekuwa tukisikia very serikali imekuwa ikisema for a very long time. Yeah. Ati oh, Vetting ya IDs kule Northern Kenya imeisha. Sasa kama kila mtu ana deserve ID, sahi nakuambia kama unataka ID ya Kenya, niletee shilingi 300,000, yeah? Nitakuletea jioni, nitakushikanisha na mtu. Yeah, 300, yeah.
Wewe hapo.
Najua kule zinapeanwa.
Ngoja, unataka kusema kwamba imefika wakati ambapo ID za Kenya zinarushwa kiholela holela kwa mtu yote kwa mnada?
Yes. Zinapeanwa saa hii Zinapeanwa 300,000 shillings, unapewa jioni, utakuwa nayo One day.
Why? Why?
Yeah? Because iko watu wanataka ya hii nchi, anaangalia kila kitu is about 2027.
What's the agenda behind that?
Kila kitu is about how do they get votes, yeah, in 2027, wataibaje? Yeah. So hiyo ndio mipango yote, na naangalia, oh, hatuna Mount Kenya, hii imepotea. Hatuna Ukambani, hii imepotea. 70% of Luhyaland imepotea. Wakisii wamepotea. The only part that can salvage them, Northern Kenya, Luo Nyanza, that's it. Yeah. So sasa ndio nasikia hata Mbadi the other day akisema watafanya door to door issuance ya IDs kule Luo Nyanza. Yeah, door to door. Ndio tena kwa kila mtu, uko na ID? Uko na moja ama mbili? Niko na moja. Okay, wacha tukuongeze ingine. Yeah. So everything is about campaigning. Nothing is about delivering, and that is what is ailing hii nchi right now.
Talking about, Talking about campaigning, kumekuwa na muonekano, sijui labda unaweza ukanirekebisha katika njia moja au nyingine. Kufikia sasa kinara wa chama cha DCP yuko Marekani, lakini tangu Gachagua aondoke nchini kwenda Marekani, kumekuwa na hisia kwamba upinzani umeanza kugawanyika na kwamba bila Gachagua hakuna opposition. Unadhani kuna ukweli wa hoja kama hiyo?
Opposition iko, na opposition si Gachagua peke yake. Tuko na Kalonzo, tuko na of course Rigathi Gachagua, tuko na Matiang'i, tuko na akina Eugene Wamalwa, akina Natembeya, so wako. Yeah? And during this period each of them, kila mtu amekuwa kikampeni kwake, yeah, because at the end of the day you have to ensure that your constituency yenye unaleta to the table, yeah, is intact.
Hiyo ndio strategy ambayo mnatumia kwamba kila mtu avute upande wake.
Yeah, kila mtu anavuta.
Maana unajua Wakenya wanaona labda katika hiyo njia kwamba kila mtu amejitenga tenga ni njia moja ya kuonyesha kwamba labda muongee kwa lugha moja, mko pamoja. Maana tumekuwa na ule uzoeo kuona ya kwamba kama kuna vyama ambavyo vinaongea lugha moja, utaviona kwamba kama ni tua katika labda ni mlima pale wako pamoja, kama ni Eastern wako pamoja. Lakini tumeona kwamba DCP approach yenu kidogo imekuwa ni tofauti. Sijui ni kama ile ya wazungu ambao wanasema divide and conquer ama ni gani? Maana inaonekana kama ni kama mko pamoja hivi.
No, ile you see, hakuna haja Gachagua aende Kitui na already iko Wiper. Yeah. Hakuna haja Kalonzo akuje Murang'a na already iko DCP. Yeah. But wote watakuja kama mandugu. At the same time kama wanakuja kampeni pamoja kule hivyo Murang'a, watakuja wote pamoja. Kama wanakuja kule Kitui pamoja, watakuja pamoja. Yeah. So each party has a stronghold. Hakuna national party. You know, I was the chairman of PPLC, Political Parties Liaison Committee, which brings together all political parties ya hii nchi. Na hakuna chama national, hata ODM si national. ODM is a Luo party. Yeah, Wiper is not national. It's a Kamba party. DCP, I don't know why it should be a problem that DCP is largely a Mount Kenya party. It's okay. Yeah. Zile chama akina Ali Roba is a Northern Kenya party. There is no party that is national. Yeah. And the idea of a coalition is to bring all these parties that are community based into one pot for purposes of presidential. But tukienda kule Ukambani, there is no point of DCP competing na Wiper for an MP. Yeah, Wiper itashinda. Yeah. But
Kwa hivyo chama cha DCP si cha kitaifa? Sawia na vyama vingine.
Hakuna chama cha kitaifa.
So, Ukisikia baadhi ya viongozi ama vinara wa vyama tofauti tofauti wakilaumu chama cha DCP wakisema DCP ni chama ambacho kimelalia mlima.
Hakuna chama cha kitaifa. Yeah, ni kweli kimelalia mlima.
Nakubali kwamba kimelalia mlima, kwamba so hoja zenu ni za mlima?
No. You see,
So nielezee kwa utafsiri ya kwamba mtu akisema kwamba chama kimelalia pahali fulani inamaanisha nini?
Inamaanisha the priority. Yeah, and Like for example DCP. DCP nashika Mount Kenya na mostly of ile diaspora, yeah, huku hivi Narok, Kajiado, kwa Masai as well. That's why you're seeing a lot of interest in Masai land kwa DCP, yeah. So but it's so haiwezi kukua, hakuna chama national, yeah. Mtu asikakudanganye that there is a national party. There isn't. Yeah. Na so we should not also expect that DCP is a national party. Sisi our strengths are in Mount Kenya and Narok, Kajiado areas, the diaspora.
Labda kwa nini naweza nikauliza hilo swali pale ambapo Bwana Gachagua alipokuwa naibu rais wa William Samoei Ruto alikuja na kauli moja ambayo ilishtua Wakenya wengi na kusema kwamba serikali ya Kenya Kwanza ilikuwa ni serikali ya shareholders, ya kwamba Bwana Mudavadi na Wetangula walikuwa na maelewano yao, yeye alikuwa na maelewano yake na rais, a gentleman agreement, lakini mwisho wa siku anaona ni kama hayakutimizwa. So tukisema ya kwamba vyama sio vya, they are not national but they are regional per se, does that mean ya kwamba endapo nitaingia kwa serikali inamaanisha kwamba mimi nitaanza kuvuta kwa watu wangu wa kwanza, nitakuwa navutia watu wangu kwanza?
Hiyo ni ukweli.
So does that make a nation or does it make a government of regions?
No. That's why a party will not win an election in Kenya. A coalition will. Yeah. That's why ANC na Ford Kenya walipatiwa 30% ya government slots. But hawakuwapatiwa because of Kilifi, Kwale, ya Kajiado, hapana. Ilikuwa Western Kenya. Yeah. So then why isn't that tribalist? Yeah. Why isn't that tribalism? Ati ya Gachagua tu ndio tribalism. Yeah. That walipatiwa 30%. Gachagua hakuandikiana. Yeah, any money, any agreement. Yeah. And that was the problem. Yeah, yeye walisikizana gentleman's agreement. Sisi tutapatiwa serikali. And ukumbuke hata hiyo maneno ya shareholder. Na Gachagua alituambia, alisema after that kinagaubaga. Alisema shareholder ilikuwa president ndiye alikuja nayo. Yeye ndiye alikuwa anamwambia sema shareholder, sema shareholder. Lakini pande hii ingine president anakuja anasema, ah, huyu mbona anasema shareholder? Huyu ni mkabila, huyu ni mkabila. Yeah. So when alikuwa anasema shareholder, hakuwa anasema tu Mount Kenya. Mount Kenya gave the president 47% of the votes he had. That's almost 50% of his block. So hawezi kukuja aseme hawa watu wamenipatia 50% are useless, as he's saying now. Yeah. And that's why they coined the shareholder. Akisema shareholder inamaanisha hata Kalenjins wa shareholders. Yeah. So mbona ikuwe ati ni Mount Kenya tu ndio alikuwa anaonewa as the being shareholders?
Kwa hivyo nasema kwa ujumla tu, yani hiyo ndio umekuwa ni mtindo wa taifa la Kenya.
Yeah, ndio mtindo.
Ndio mtindo. So mtaendeleza huo mtindo?
Hata saa hii
Ama umesema suluhisho kamili ni coalition.
Ni coalition.
Meaning ya kwamba mkiingia katika coalition, it is no longer about regions.
Yes. Yes, everybody is there. Na bado
Maanake ukiangalia pia kuna kaunti tofauti tofauti. I feel like it would have been more powerful kuhakikisha kwamba kila kaunti inakuwa empowered. Maana ukiangalia kama vile jijini Nairobi hapa, tuko na Wajaluo, tuko na Wakikuyu, tuko na Wameru and all that. Instead of focusing on a particular region, mbona msifocus kama kwa county county kwa empower tu yani?
You see, politics za Kenya have been very tribal all along.
Ndio.
Na sioni ati tutachange sahi. Yeah, kwa sababu hata hii balkanization unaona sahi yote inaegemea kwa those regions, even the kind of support unaona president anapeana.
Ndio.
Sasa ameshapanga, ameangalia, ameona election ikifanywa, these are the regions that will support me. Yeah. And kwa hivyo let me also support hizo regions. Wacha nianze kuwapelekea programs, wacha niwapelekee mabarabara, wacha niandike vijana wao kazi, wacha ni so already ameshaanza kufanya hivyo. I know of watu wenye wanafutishwa kazi ya ma board directors, ma CEOs, yeah, ili kwa sababu ni wa Mount Kenya, ili kuweko wengine. I know, actually I have about 3 cases already nimeletewa.
Ile ya kwako ilikuwa ni ya haki kweli?
Yangu ya kule KEMSA ama ya KICC?
Ya KICC.
Ya KICC nitaka kutoka.
Ulitaka kutoka mwenyewe.
Ya, sikutaka kuwa chairman wa hiyo nyumba. Yeah. Niko busy. Yeah.
Okay. Labda tukiangalia maanake ya muda vile unavyokimbia, kuna fununu kwamba DCP inaweza kuvutia viongozi wengine kutoka vyama vingine ikiwamo UDA, kwamba baadhi ya wabunge hasa kutoka Mlima Kenya wapo tayari kujiuzulu nyadhifa zao ili kujiunga rasmi na DCP. Je, unaweza ukathibitisha kauli hii?
Hata wale wengi wako DCP.
Ndio.
Yeah. Roho zao ziko DCP. Ni vile tu hawezi kutoka kuvuka, kwa vile wakivuka itabidi kukuwe na by election kule kwenye wako, kwa vile ile chama imewasponsor bunge ni UDA.
Ndio.
Yeah. And by next year, yeah, March, April, wote watakuwa wameshahama. Yeah. Hata
Una uhakika huo kwamba ifikapo April ulikuwa umejitoa?
Watakuwa wamehama April.
Kwa hivyo nataka kuniambia Bwana Irungu kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wako ndani ya serikali, wengine wako ndani ya ODM ambao wanamezea mate kujiunga na chama cha DCP.
Hata si mmoja ama wawili ama 20 ama 50. Ni wengi. Yeah.
Je, labda ndo inaonyesha ule mgogoro ambao umekuwa ukifanyika katika nyumba hii ya Kenya Kwanza na Azimio? Maanake kwa muda sasa tumeona baadhi ya viongozi ambao wamekuwa hawaongei katika lugha moja. Katika nyumba zote mbili ni kama kuna mgawanyiko hivi.
You know, shida is si kila mtu mwenye alichaguliwa alichaguliwa because anataka tumbo yake ishibe.
Ndio.
Yeah. Wengi wao hata walichaguliwa hata tumbo zao zimeshiba. Yeah. Iko wale wenye walichaguliwa wanataka kuona usawa wa Kenya.
Ndio.
Wanataka kuona Kenya ikinufaika kwa sababu watoto wetu wote wata grow up in Kenya.
Yeah.
Yeah. So hao ndio wanaangalia, wanaona kule tunapelekwa na hii serikali. Yeah. Hatupelekwi mahali popote.
Ndio.
Sote tunaenda kuwekwa kwa mfuko ya mtu mmoja. Yeah. Na hapo hivyo ndio mimi nasemanga, naambiwa oh, President Ruto alikuja akatupata tukiwa ICU.
Ndio.
Na sasa tuko HDU. Na mimi nasema pia mimi kwa sababu tulifanya campaign na yeye, nakumbuka by the time tulikuwa tunafika pale kwa mwisho, pia yeye mfuko yake ilikuwa ICU. Sasa hii ako London. Alitoka akapona, akafika Nairobi, sasa ako London, sasa anaelekea Mars. Yeye ako sawa kuliko Wakenya wenye alituacha hapa hivi.
Ndio.
Sisi yes tumetoka ICU but tuko HDU. Yeah, hatujasaidika vile.
Ndio.
Yeah. So iko hao viongozi wenye walichaguliwa na wanasikiza watu wenye waliwachagua na wanaitikia ya kwamba hatuko pale penye tunataka kuwa.
Ndio.
Wanaitikia ya kwamba hatuelekei the direction yenye walifikiria tutakuwa tunaelekea kama nchi. Yeah. Nothing is working. And especially when an economy is not working.
Nothing is working.
But unaona iko wenye wananunua maBentley, yeah, kama wewe na marafiki zako magari zenyu zinakuwa auctioned, zina repossessed by banks, panakuwa na shida. Kama nyote mko kwa shida, mnasema sawa.
Kwa hivyo unasema kwamba kufikia sasa pesa ina circulate kwa wachache tu, Labda tukifungia hilo swala moja la masuala yote ya hela, tutaongelea masuala yote ya na tutaona tuguse kwa ufupi tu, maanake hii ni nafasi ambayo nitaipata peke yake ya kukuuliza hili swali, maanake naambiwa kwamba masuala yote ya banking uko na ujuzi na masuala yote ya hela.
Kwa wachache, kwa wachache.
Swala lote la eCitizen ile ya juzi, labda kwa ufupi, break it down to us. Where is our money going? 11 billion, zaidi ya bilioni 11 ambayo ingekuwa imeingia katika sekta tofauti tofauti, elimu, ingekuwa imeingia kwa afya. Je, kuna uwezekano kwamba kuna hii hela ambayo iko ndani ya eCitizen ambayo tuliambiwa kwamba kupitia eCitizen we are digitalizing and we are trying to run away from corruption. Lakini sasa tumeona kwamba imekuwa kubwa. Is this money going to particular individuals?
Unajua hii maneno ya eCitizen kutoka mwanzo, uliona watu outcry from watu wale wenye wako governance, in governance. Vile president alikuwa anasukuma kila mtu ingieni eCitizen, ingie eCitizen by force, by force, by fire. Yeah? It became that hii kitu wako na personal interest. Na mimi najua watu wa eCitizen hawana pesa. Yeah, wamekwama. Yeah. Na pesa zenye zina Auditor General anasema zimeibiwa, hata si 11, I saw something like 94 billion zimeibiwa kwa eCitizen.
What?
Yeah.
Na hizo pesa wana document even transfers to certain bank accounts za individuals, yeah. Inatoka kwa eCitizen imewekwa kwa bank account ya mtu, yeah, fulani, yeah. So essentially iko mtu amechoka kufanya biashara na serikali aibe, anasema tu aibe pesa direct.
Bila hata kuficha.
Hakuna haja kuficha, yeko kwa mtandao, hiyo mtandao sukuma pesa.
So people don't care anymore.
Don't care. And is it possible for somebody not to care unless they are the authority wa nchi? So it has to be sanctioned by the highest office. Lazima ile ofisi kubwa kabisa katika hii nchi ikuwe ndio imepitisha ya hiyo ukora yenye inafanyika kule eCitizen. Na ndiposa unasema, unaona auditor amekuwa akiongelea hii si maneno ya siku moja, siku tatu. Every year, yeah, amekuwa akiambia Kenyans pesa yenyu inaibiwa kule eCitizen, lakini bado wengine wanarukaruka tutam tutam, yeah, na pesa yao inaibiwa, yeah, sababu wamepewa 2K, yeah.
Hivi labda tunapofunga funga unasema watu wanaruka tutam tutam upande wa pili. Bwana Irungu Nyakera, why Nairobi?
Yeah.
Kwa nini ugavana 2027 jijini Nairobi?
You see, first, mimi ni Mnairobi.
Ndio.
Mi nimezaliwa Nairobi, ya kule pande ya Kinyago, ya Kamukunji. Nimelelewa Nairobi, nimesomea Nairobi kule Starehe Boys, ya nimefanyia kazi yangu yote Nairobi, ya na niko na biashara zangu Nairobi, na nimepitia what a normal Nairobian anapitia, kuona ati serikali zenye tumekuwa tukielect huku Nairobi zimekuwa serikali za wanasiasa, serikali za siasa, ya ile mtu akiingia hafikirii ati exactly atasaidia watu wa Nairobi aje. Anafikiria yeye atajisaidia aje na atasaidia wenye wamempatia hiyo kazi aje.
Labda katika muonekano wako jijini Nairobi, ni sekta gani ambao unaona, Bwana Irungu, mimi nikiingia 2027 lazima niirekebishe as my first priority?
First priority for me, by the way, ni businesses, ni wanabiashara, yeah, your markets, your businesses, ile hata ile watu wa hawkers wenye wako huku hivi town.
Kuna plan ya mahawkers, eh?
Yeah, niko na plans, yeah. So na but hiyo plan si na peke yangu. I need to sit with them. Yeah, I need to sit with watu wa Muthurwa. I need to sit with watu wa Marikiti. I need to sit with watu wa Jericho wa market, yeah, ili ujue shida zao ni gani, usaidie kutatua. Kama ni shida ni cess inaokotwa na bado takataka imejaa huko. Kama shida ni ati tuna relocate watu, tunawatoa hapa hivi tunawapeleka Kangundo Road na hakuna access kule Kangundo Road. Lazima we focus na wanabiashara, kwa sababu kila mtu mwenye ako Nairobi anaamka asubuhi kufanya biashara yake. Ukitimiza matarajio yao ya kibiashara, umewasaidia 70%. Yeah. Huyu mtu aamki asubuhi kutafuta bakuli aende akaombe pesa, yeah. Anaamka, yeah, kuchukua funguo za kule kwa biashara yake. Ni ile commitment kwangu ya kuwa hakuna mtu mwenye atakuja kuchomewa biashara yake. Hakuna mtu atakuja kuharibiwa biashara yake. Hiyo ndio priority yangu number one. Once you sort out the businesses, local and international, wenye wako huku hivi, they will expand the businesses. And as they expand the businesses, vijana wanapata kazi. Yeah. Na businesses tunaguzia SACCOS, tunaguzia matatus, tunagusia hizo zote ni biashara, yeah. So as you do that, tuna sort vijana, vijana wanapata kazi. Pili ni hii city ya Nairobi. Mimi have been to about 45 countries so far, yeah. Nimesomea kule Stanford kule US, kule Oxford kule UK, nimefanya kazi New York, nimefanya kazi kule London, na I have seen cities working. Yeah. Nairobi can be London, Nairobi can be New York. Tuko na pesa.
Na hii congestion hapa town jamani, in terms of movement and transport, una mpango gani?
Two things. 68% of Kenyans walk to work. Yeah. They don't drive, they don't use personal travel, they walk to work. Sort out their footpaths. Yeah. Unajua watu wanafikiria what Mbadi was doing was a stupid thing, ati yo venye alikuwa anaweka cabro kila mahali, because people walk to work. There are people who also bike to work. Yeah. Sort that, you've sorted out for 68% of the Kenyans. Two, you will always have traffic unless you have ile tunaitanga mass rapid transit systems, mabasi na trains. Yeah. You have to focus on that.
When we were doing hii expressway, I was PS wa transport. Yeah. Na tuligusia sana, na mimi nilikuwa nasema kama tunaifanya, because that time tulikuwa tunafundiwa na AFDB, Africa Development Bank, nilikuwa nasema tuweke BRT ama tuweke Skytrain hapo hivyo.
Tumeona kama barabara ya Thika Road pale kuna pale zimekwama kwama vile. Hiyo ilikuwa ni mpango ambao ulikuwa utimizwe.
Yes, ulikuwa utimizwe, lakini I think wakapatiana tenda ya kupaka rangi, ya wakapaka rangi hawakulete basi. So hakuna chochote kilifanyika. Lazima tukuwe na basi. Lazima, actually tumepitwa because our population hivyo, so, wanasemanga buses work for a population of less than 7 million. Nairobi is 8.5 million daytime population.
Pita tayari.
So imeshapita. So sasa lazima tufanye rail transport as well. So in terms of transportation and decongestion and infrastructure, those become key for us. Maneno ya health, Nairobi iko imebeba, as I said, 4.5 million people night time population. So hizo ndio household za huku hivi Nairobi. Yeah. Health inamaanisha hospitali za Nairobi ukijenga, there'll also be outsiders who come. You have to come up with a system that ensures that locals wa Nairobi benefit. And primary care, yeah. And because nilikuwa KEMSA, ninaelewa hii maneno ya health. Primary care, the CHPs have to be facilitated and empowered, because how with the 100 households wenye wanashikilia, they will actually ensure that those people will be served at their homestead household levels, na watashinda wakienda kwa hospitali. Na mwisho, which is still very important, ni youth.
Yeah, tukifunga funga pale.
Yeah. Nimesema about youth na kazi. Youth kazi yao si goonship. Yeah. We have to empower them, we have to train them, we have to skill them. Yeah. And so we will have to have programs za ku skill youth na also to nurture their talents. Yeah. Every constituency, hizo vitu zenye zitasaidia kunurture their talent. So tuko na plan, but as I said, hii ni plan yangu.
I hope bwana mkipatia hiyo nafasi bwana Irungu mtapata kuexecute. Namwona kakangu upande wa pili bwana Victor Mulama yuko tayari kutupatia habari za sasa. Mimi nikusema asante. Mike, naona muda kidogo nakimbia na lazima pia upande wa pili tumpatie ndugu yangu nafasi.
Na mimi ni kusema asante sana. Vile kama Standard mmeshikilia the entire country with the reporting, na tunawatakia kila laheri na tutawashikilia, na hii ndio news ya nchi.
Kwa mpigo tena zaidi.
Asante sana.
Shukran sana.